Yanga kwetu sisi tunajua hana nguvu ya kutufunga, yani hana. Yani hata akifanya mazoezi, akikesha, aite mababu na mababu, walete maroli yamejaa sijui mabouncer sijui yamejaa vitu gani. Yani Yanga kwa Tabora United hawezi kutoboa siku ya tarehe 2. Kwa hiyo mechi ya jana tulijiandaa kwa mechi ya jana, na sasa hivi nafikiri watu wanaona wachezaji. Tunajiandaa kwa ajili ya Young Africans. Na tunajua, sio kwamba hatujui, tunajua Yanga wao wanakuja Tabora kulipiza kisasi. Sasa wewe fikiria timu ambayo imezaliwa miaka na miaka, sawa, ina miaka almost 70, wana karibu ya 90, eti wanapambana kuja kulipiza kisasi kwa Tabora. Wewe unalipiza kisasi kwa timu ambayo ipo msimu wa pili na alikufunga magoli 3. Yaani sisi tukae hapa sasa hivi hatukai kufikiria kwamba kulipizia kisasi Yanga. Sisi tunachofikiria ni kuongeza rekodi ili hata Watanzania wote wajue kabisa kwamba Tabora United kama inatokea inapoteza mchezo, basi huwa tunapoteza kwa bahati mbaya, lakini sio kwamba tunapoteza kwa sababu 1 2 3, hapana. Na mimi nawaambia mashabiki, tarehe 2 mechi ni ya kwetu. Yaani tarehe 2 afe kipa, afe beki, sawa? Lazima Tabora United tupate ushindi. Na tumeona wamekuja kwa mafungu. Sasa jinsi ambavyo wamekuja kwa mafungu ndivyo ambavyo watarudi kwa mafungu. Yani Yanga tarehe 2 hakuna rangi wataacha kuiona. Yani kile walichokutana nacho pale Chamanzi pale na kulikuwa nyumbani kwao, watakwenda kukutana nacho maradufu ya kile ambacho walikiona. Kwa hiyo wana Tabora, sisi ninachopenda kuwaambia, tiketi zinaanza kuuzwa kesho. Tununueni tiketi zetu mapema. Na jioni tutatoa taarifa ya vituo vinavyouza tiketi, lakini pia na tiketi itauzwa kwa gharama ya kiasi gani. Tununueni tiketi kwa wingi. Na mkija Tabora, njooni Tabora, mkija uwanjani waje wameshiba. Asubuhi tunaamka tunakunywa, kwa sababu ni Idi pili, tunakunywa chai na kiporo chetu cha pilau ambao tumekula Idi mosi, alafu mchana tunapika pilau lingine tunalila, alafu jioni tunakwenda kufanya matembezi yetu sasa Ali Hassan Mwinyi. Yaani sikukuu ya Idi ipo Ali Hassan Mwinyi siku ya tarehe 2. Kwa hiyo watu wasihangaike, sisi tutaenda shopping wapi, sisi tutaenda kufanya nini. Watu sikukuu tunakwenda kumaliza Ali Hassan Mwinyi. Na mimi nawaambia, yani mechi ya tarehe 2 hii nasisitiza kwa msisitizo mkubwa, mechi ya tarehe 2, yani Yanga hata apinduke, hata afanye mazoezi ya kigaragara, hata wakitaka kuanzia leo hii sisi tunaweza tukaruhusu waje uwanjani, lakini tarehe 2 hana rangi ambayo ataacha kuiona. Hakuna point atapata. Hata goal offside Yanga hapati tarehe 2. Yaani nini tu goli, yani goal offside lile hawezi kupata tarehe 2.